Mwanakondoo ameshinda. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watazamaji wa Baraka Televisheni siku hii ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 ili kuweza kuungana nami kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye hai, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu Bwana uliyetupa siku hii ya leo na umeturuzuku. Ni kwa neema yako tu Mungu wetu uliye hai, na sisi watoto wako na taifa kwa ujumla la Tanzania tunajisogeza mikononi mwako Bwana na kujiachilia kwako. Uwe kiongozi katikati ya maisha yetu tunapoianza siku hii katika tafakari ya neno lako la uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba na kuamini, amen. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 5, nitasoma mstari wa 17 mpaka mstari wa 25. Kitabu cha pili cha Samueli sura yake ni ile ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 25. Katika Utatu Mtakatifu neno la Mungu linasema, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kutawanyika bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, Je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana, alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya miforosadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ajapo Gezeri. Amen. Mtazamaji wa Baraka TV au Baraka Television, siku ya leo tunapotafakari neno hili la Mungu, yako mambo mawili ambayo kwayo tunaweza kujifunza. Na katika kujifunza ni vizuri nikakujengea msingi wa somo au kichwa cha somo kinachosema utafute mwongozo wa kimungu ili uweze kushinda vita vyako. Habari hizi ambazo kwazo ni simulizi linalomuhusu Mfalme Daudi, Biblia inasema katika mstari wa 17 niliyousoma ya kwamba Wafilisti walipopata habari Kwamba Daudi amepakwa mafuta na awe mfalme juu ya Israeli. Wafilisti wakapanga vikosi ili kuweza kumvamia na ili waweze kumshambulia. Naye Daudi akapata habari ya kwamba Wafilisti wanakwenda kumshambulia. Tayari Daudi akashuka akaenda ngomeni, na alipokuwepo hapo ngomeni, kitu cha kwanza alichokiona na alichokitumainia, hakutumainia umaarufu wake wala hakutumainia kitu chochote katika ulimwengu huu, ila aliona aliweke tumaini lake kwa Bwana. Ndipo saa akaona vyema aende kwa Bwana akaulize kama atapata kibali cha kwenda kupigana vita na Wafilisti. Biblia ninayoisoma inaonyesha ule mstari wa 19, Daudi akashuka kuuliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Naye Bwana autatenda kwa mkono wako kuwa pamoja nami. Mungu wetu tunayemwamini na kumwabudu, Biblia inasema akamwambia Daudi, nenda nami nitawatia mikononi mwako hao Wafilisti. Daudi akashuka akaenda akapigana na Wafilisti akawashinda. Na Biblia inasema katika vita hivi Daudi aliona mafuriko yakiwafurikia adui zake, wakaangamizwa wote na hata wakaweza kuzikimbia sanamu zao. Naye Daudi na watu wake wakazitwaa sanamu zao na wakaziondolea mbali na kuziteketeza. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Neno la Mungu katika maneno haya, kitu ambacho kwacho tunakiona ni ushindi dhidi ya vita vilivyokuwa vimepangwa na maadui wa Daudi wanaoitwa Wafilisti. Hilo ni jambo la kwanza tunaloliona mahali hapa. Lakini unapoingia mstari wa 22 unagundua tena mara baada ya vita hivyo wakainuka tena Wafilisti, pamoja na kwamba walikuwa wameangamizwa mara ya kwanza, wakaona tena vyema waandae kikosi kingine kwa mara ya pili, wamshukie tena Daudi kwenda kupigana naye. Nao wakashuka tena kama alivyofanya Daudi mara ya kwanza, akaenda katika kanuni ile ile ya mara ya kwanza kuuliza kama Bwana anampa kibali cha kuweza kupigana vita hivi kwa mara ya pili. Neno la Mungu linasema majibu ya kwanza yanatofautiana na majibu ya pili, kwa sababu Mungu alimwambia mara hii usiende kama ulivyokwenda mara ya kwanza, nenda tena kwa vingine, kwa zamu hii nenda nyuma yao. Ukisha wazunguka nyuma yao, nawe utakuwa ukisikiliza. Jawabu litakuwa ni mahali hapa mpaka utakaposikia sauti ya Bwana ikipita juu ya miforosadi, ndipo hapo utakapojua ya kwamba mimi Bwana ni pamoja nawe, ushuke upigane nao. Biblia inasema Daudi akashuka akapigana nao. Msikilizaji na mtazamaji wa Baraka TV, asubuhi ya leo Mungu wetu anaweza kukushindania vita viwavyo vyovyote. Hayamkini asubuhi ninapozungumza na wewe au katika muda huu ambapo umeutenga uweze kufuatilia vipindi katika televisheni ya Baraka TV. Unaweza ukawa unapita kwenye changamoto, unaweza ukawa unapita kwenye maisha yanayopitia vita mbalimbali. Pengine una vita katika ndoa yako, pengine unapita katika biashara yako na vita, pengine unapita na vita kwenye afya yako. Lakini nataka nikuhakikishie mtazamaji wa Baraka TV, yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu anaweza kukutetea. Tengeneza imani yako kwa Mungu kama vile Daudi alivyofanya alipokutana na changamoto ya vita. Hakutegemea akili zake wala nguvu zake, bali alizitegemea nguvu kutoka kwa Bwana. Ndipo aliposhuka na kutafuta uso wa Bwana, naye Bwana akamwonekania. Natamani kukuhakikishia asubuhi ya leo, yuko Mungu asiyeshindwa. Hata kama unapita kwenye changamoto za namna gani, lakini yuko Mungu anayeweza kukupigania wewe. Weka Imani yako kwa Mungu tu. Acha kutegemea waganga wa kienyeji, acha kutegemea mali zako, acha kuzitegemea akili zako. Unaweza kuwa umesoma, wewe ni daktari, unaweza kuwa na elimu ya ujuzi wa mambo mbalimbali, lakini yuko Mungu anayeweza kupigania katika vita viwavyo na changamoto yote unayopitia. Yuko Mungu anayeweza kukupigania. Neema ya Mungu ikutunze, na Mungu wetu aliye hai asubuhi ya leo akuonekanie na akutendee. Iwe mwezi wa kuinuliwa kwako, iwe mwezi wa kukumbukwa kwako, iwe mwezi wa majawabu yako. Hayamkini umekuwa ukimwomba Mungu na majawabu hayajatokea bado, lakini Bwana amenipaka mafuta mabichi asubuhi ya leo ni kuhakikishia kwamba yuko Mungu asiyeshindwa. Yeye huyu siku ya leo ukimwamini, yeye huyu siku ya leo ukimkimbilia, atakutendea, atakushika kwa mkono wake. Hivyo usiogope, hivyo usiwe na wasiwasi, jiweke mikononi mwa Mungu kama Daudi alivyofanya. Hakutishwa na Wafilisti, hakutishwa na silaha zao, bali alimtazama Mungu tu, naye Bwana akamwonekania, akamshindania hivyo vita. Na asubuhi ya leo natamani kukuhakikishia ya kwamba yuko Mungu asiyebadilika jana na leo na hata milele. Neno lake lina nguvu, neno lake ni amina na kweli. Alichokiahidi Mungu katika neno lake atakitimiliza. Amesema, niteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu yale msiyoyajua. Changamoto yote unayopitia, mateso yote unayopitia, dhiki yote unayopitia, mkabidhi Mungu akutendee asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni akuonekanie na akutie nguvu. Usifadhaike, mwamini Mungu na uweke tumaini kwake yeye. Kila wanaomkimbilia Mungu wako salama. Neema ya Mungu ikutunze na Mungu wa mbinguni akufunike na Mungu wetu akuatanie. Natamani niombe na wewe katika kila eneo unalopitia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwa ajili ya watoto wako shuleni, walioko vyuoni au walioko katika shule ya msingi, chochote unachopitia na kila jambo ambalo umeliona kwako kama vita, yuko Mungu asiyeshindwa atakupigania. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye hai, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu. Na mimi asubuhi ya leo Bwana, ninamsogeza mikononi mwako mtazamaji wa Baraka TV kwa muda wake huu aliyotenda Bwana, na hiki anachokipitia Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unyoshe mkono wako Baba Bwana, ukaguse na kumfungua kila changamoto. Ninaziamuru e Bwana majeshi, ziendelee kuachilia kwa jina la Yesu kila minyororo na kila kamba za mauti na kuzimu, chochote ambacho adui amekreate kupitia wachawi au nguvu za giza, kupitia chochote Bwana ambacho amekisimamisha, ili ikiwa mateso kwa mama huyu na kwa baba huyu, ili ikiwa mateso kwenye biashara yake, ili ikiwa mateso kwenye ndoa yake, kwa damu ya mwana kondoo ninaamuru kuharibiwa, ninaamuru kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliye hai. Baba, ninaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen.